Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-sabra miftaha al-faraj wa bashara as-sabirina bi anna lahum ajran hasana, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi qad adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa bayyana lahum tariqa as-sa'adati wash-shaqawa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Allah na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja wetu afahamu ya kuwa yale mafanikio yetu katika maisha mafupi ya dunia na maisha marefu ya akhira, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kunako kumcha yeye kupitia mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufeshe hali ya kuwa ni wacha Mungu. Hotuba yetu ya leo tutazungumzia umuhimu wa subira katika maisha. Umuhimu wa subira katika maisha. Ndugu zangu, tumeona tuzungumzie jambo hili muhimu kwa sababu maisha yetu sisi wanadamu, ndugu zangu, yamezungukwa na mitihani na majaribu mengi sana. Na jambo hili tayari yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba ameshalithibitisha ndani ya Qur'an katika sura Al-Baqara aya ya 155. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri sabirin. Lakini pia katika sura Muhammad aya 31 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Lakini pia katika sura Ankabut aya ya 2 Allah Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha hilo kwamba sisi ni watu wa kupewa mitihani aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu anasema wanadhani watu wataachwa wasipewe mitihani kwa kule kusema kwamba wameamini. Allah akasema mbele, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika si vinginevyo tuliwatia katika misukosuko, tuliwatia katika majaribu waliopita kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, atawatambulisha Allah subhanahu wa ta'ala wa kweli na atawatambulisha waongo. Wa kweli ni wale ambao wakipatwa na mitihani wanakuwa na subira, wanavumilia, na waongo ni wale ambao wakipatwa na mitihani wanakuwa hawawezi kuvumilia. Na mitihani, ndugu zangu, ni kitu ambacho ni kipimo cha kumtazama Muislamu ile imani yake. Yaani mtihani unapokuja ni kitu ambacho cha kumtazama Muislamu ile imani yake iko sawa sawa ama imetetereka. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ajaban li amri almu'mini, ni ajabu kweli kweli mambo ya muumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, muumini mambo yake yote ni kheri. Walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'mini, na jambo hilo haliko kwa yeyote isipokuwa kwa muumini wa kweli. Mtume akasema, in asabatu sarra'u shakara fakana khairan lah, muumini wa kweli linapompata jambo la kufurahisha, jambo zuri, basi umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kufanya hivyo huwa ni kheri kwake. Wa in asabatuhu dharra, na muumini wa kweli anapompata matatizo, madhara, anavumilia, fakana khairul lah, Nayo pia hiyo inakuwa ni kheri kwake. Kwa hivyo mitihani, ndugu zangu, ni lazima ikufike waumini, kwa maana kwamba ikufika muumini ni kitu ambacho ni miongoni mwa vipimo ama ni miongoni mwa vigezo vya kumtambua Muislamu wa kweli na Muislamu asiyekuwa wa kweli. Na pia unapopatwa na mitihani, elewa kwamba unatakiwa kheri sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa kheri sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khaira, ambaye hutakiwa na Mwenyezi Mungu mtu huyu kheri, yusib minhu, hupewa mitihani. Mtu ambaye anatakiwa kheri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu hupewa mitihani. Kwa hiyo vile Muislamu kuwa anapata mitihani, basi hiko ndio kipimo cha uchamungu pia, kwa sababu wanasema hata ile mitihani pia inategemea na imani ya mtu. Mtume anasema hupewa mitihani mtu kwa mnasaba wa dini yake. Akiwa mtu katika dini yake ana msimamo, basi inakuwa mikubwa ile mitihani yake, na anapokuwa mtu katika Uislamu wake hayuko na msimamo, basi anapewa mtihani kwa mnasaba wa ile imani yake. Na mitihani, ndugu zangu, tunapopata mitihani kuna faida kubwa sana. Mtu anapopatwa na mitihani anapata faida kubwa sana. Miongoni mwa faida ni vile kusamehewa madhambi yake. Imepokewa hadithi na Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, ma yazalu albala'u bilmu'mini walmu'mina, itaendelea kumfikia muumini mwanamume na muumini mwanamke mitihani, mabalaa, min nafsihi wa waladihi wa malihi, katika nafsi yake na watoto wake na mali yake, hata yalqa Allah ta'ala wa ma alayhi khati'atun, mpaka atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa hana kosa hata moja. Kwa hivyo Muislamu anapokuwa anapata mitihani ya maradhi, mitihani ya kufiwa na mitihani yoyote anayoipata, Muislamu huyu ndugu zangu, akivumilia akafanya subra, mitihani hiyo itakuwa ni sababu ya kusamehewa yeye dhambi zake. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man marida lailatan, atakayeumwa usiku mmoja tu, fasabara, akavumilia, waradhiya biha anillah, na akaridhia kule kuumwa kwamba kunatokana na Allah, kwamba maradhi yale ameyapata kwa kadari ya Allah, kharaja min dhunubihi, mtu huyu yanatoka madhambi yake, kayaumi waladatuhu ummuhu, anakuwa kama ile siku aliyezaliwa kutoka tumboni kwa mama yake. Kwa hivyo jambo kubwa ndugu zangu ni vile mtu anapopatwa na mitihani awe na subira, na haina maana kwamba vile unapoumwa ukaenda labda kujitibia kwamba una subira. Hapana. Yaani kinachokusudiwa ni kwamba unapopatwa na maradhi kwa mfano, basi lazima uweke yakini kwamba maradhi yale amekadiria Allah yakufike. Usije ukalalamika kwamba maradhi yale umerogwa ama umepata maradhi yale mtu fulani ama mtu fulani. Hapana, unapopatwa na maradhi basi itosheka na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria maradhi yale yakupate, kwa sababu tunaambiwa katika elimu ya tauhidi, ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, jambo lenye kukupata halikuwa lenye kukukosa, wa ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, na jambo lenye kukukosa halikuwa lenye kukupata. Kwa hivyo unapopatwa na maradhi, basi Allah amekadiria maradhi hayo yakupate. Lakini katika hali ya kujitibia, Uislamu unaruhusu na wala hautomfanya mtu kwamba eti ana subira muda wa kuwa anajitibia. Na ukiwa unaumwa alafu ukaacha kujitibia eti kwa kudhania hiyo ndio subira mpaka ukafa, sheria ya dini inasema umejiua wewe Muislamu. Kwa sababu Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tadau ya ibadallah, jitibieni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allah azza wa jalla lam yad'a daa illa wada'a lahu shifa. Mwenyezi Mungu hakuteremsha katika ardhi hii maradhi isipokuwa ameteremsha na ponyo pia. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa amepatwa na mitihani na wala sio katika kuwa si mwenye subira, vile akaenda kwa shekhe kumtaka dua ili Mwenyezi Mungu amuondolee mitihani ile. Yaani si subira vile mtu kapatwa na mitihani alafu yuko tu kimya, hafanyi jitihada ya kuondoa mtihani ule. Hapana, hutohesabika kwamba wewe eti una subira.
Subira itaendelea kuwepo kwa Muislamu ambaye kapata mitihani akamuelekea Allah kwa dua, akamuelekea Allah kwa dua, kwani hilo ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji. Mwenyezi Mungu anapompa mtihani mja wake, anamtazama mja yule ataelekea wapi, ataelekea kwa mganga ama ataelekea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mja yule akielekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mja huyu ndugu zangu atakuwa ameelekea sehemu sahihi ambayo ni mafunzo haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tujipambe na subra, kwani subra ndiyo kitu muhimu sana sana katika maisha haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuja ndani ya Qur'ani akizungumza ya kwamba yuko pamoja na wanaofanya subra, bali imekuja ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wanaofanya subra, bali Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya subra. Kwa hiyo tuendeleeni kufanya subra hali ya kuwa tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuondolea matatizo yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na subra. Inna wallahu ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Watukufu ndugu zangu, kwa mara nyingine ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumehusiwa sana subira, tusubiri katika mambo ya aina tatu. Kwanza, tuwe na subira katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, as-sabru fi ta'a, kufanya subira katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndugu zangu, sote ni mashuhuda. Ibada hizi tunazozifanya, ibada ya kutoa zaka, ibada ya sala na ibada za kwenda hija, ni ibada ambazo zinahitaji subira. Kama hutakuwa na subira, huwezi kutekeleza ibada hizi. Hebu kwa mfano ichukulie ibada ya zaka. Zaka unatakiwa umpe mtu ambaye hukushia naye katika ile mali yako, lakini utoe fungu fulani umpe ndugu yako Muislamu. Kama huna subira, ndugu yangu Muislamu, huwezi kutekeleza ibada hii ya zaka. Lakini tazama ibada ya hija. Hija ndugu zangu inahitaji fedha nyingi mpaka kufika katika kuitekeleza ibada hii ya hija. Kama huna subira, huwezi kuitekeleza ibada hii ndugu zangu. Lakini pia itazame ibada ya saumu, funga ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema ni yake yeye na yeye ndiye atakayelipa. Mtu wakati ule amefunga anaweza akaingia ndani akanywa maji na akatoka akasema amefunga. Hakuna atakayeweza kujua hilo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu anafanya subira mpaka jua linapozama na anafutari. Itazama ibada ya sala ndugu zangu. Ibada ya sala leo wako watu, anaweza mtu akakimbia kutoka sehemu anayoishi mpaka uwanja wa Taifa huko, lakini hawezi kutekeleza hii ibada ya sala ambayo ni dakika chache sana. Ama mtu anaweza akatingisha maungo yake katika mziki mpaka jasho likamtoka, lakini hawezi kutekeleza ibada hii ya sala. Kuonyesha ibada ya sala vile vile inahitaji subira mpaka kuweza kuitekeleza. Lakini pia tumehusiwa subira katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maasi leo yamekuwa mengi sana, sote ni mashuhuda. Dhulma imekuwa iko nyingi sana, zinaa imekithiri sana, maasi mengi mengi yamekithiri sana, kiasi kwamba leo mpaka imeonekana namna ya maasi yalivyokithiri, ile appearance ya msomi ni vile kuwa anatembea tembea uchi kwa upande wa kina mama. Yaani mwanamke vile kuwa amevaa kinguo kifupi, basi ndio appearance kwamba yeye ni msomi. Bali kwa upande wa wanaume imeonekana kwa maasi yalivyokithiri leo, vile kuwa mtu msomi ni vile kunywa kunywa bia hivi. Almuhimu ni kwamba maasi yamekithiri sana. Kwa hivyo bila ya subira hatuwezi sisi tukayaacha maasi. Kwa tunatakiwa tufanye subira katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tuwe na subira katika matatizo mbalimbali ambayo yatatupata sisi wanadamu. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza hapo mwanzo, ni lazima sisi tupewe mitihani, ni lazima tupewe majaribu, na unapopewa majaribu elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakutakia kheri wewe. Baadhi yetu hudhania na kuwadhania hata wale matajiri. Mtu hufikia kusema fulani bana ni tajiri sana, kama vile hana mitihani. Ndugu yangu Muislamu, vile mtu kupewa utajiri ni mtihani, kadhalika vile vile mtu kupewa umaskini ni mtihani. Yote hii ndugu zangu ni mitihani, na mitihani hii miwili ndugu zangu, huko mtihani mmoja ni mbaya ama ni mkubwa zaidi ya mwingine. Mtihani mkubwa zaidi ya mwingine, wanasema mashekhe, ni mtihani wa utajiri. Hatuvuvishani katika kutafuta mali. Uislamu umehimiza watu watafute mali sana katika njia ya halali, lakini ndugu zangu, utajiri ni mtihani mkubwa sana, na hili amelizungumza pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, ithnani yakrahuhuma ibn Adam, mambo mawili anayachukia sana mwanadamu. Yakrahu qillata almali, mwanadamu anachukia sana ule uchache wa mali, lakini Mtume anasema qillatul mali aqallu min hisabi, na ule uchache wa mali ndio uchache wa hisabu siku ya Kiyama. Iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema mafukara pamoja na maskini watakuwa tayari wameingia peponi kwa miaka mingi kadhaa, wale matajiri bado wamezuiliwa katika viwanja vya hisabu, wakitazama mali zao wamezichuma namna gani na wamezitumia katika hali gani. Kwa hivyo ndugu zangu, mtihani mkubwa kati ya umaskini na utajiri ni mtihani wa utajiri, ijapokuwa tunahimizwa sana kutafuta utajiri katika njia ya halali, lakini mwanadamu pia anachukia sana umauti. Yakrahu almauta, mwanadamu anachukia sana kufa. Bwana Mtume akasema wal mautu khairun lahu min alfitna, lakini kule kufa kwa mwanadamu ni bora sana kwake kuliko fitina hizi za kidunia. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tuelewe ya kwamba maisha yetu yameumbwa katika mitihani. Kwa hivyo na sisi pia tunatakiwa tuwe na subira katika jambo hilo la mitihani. Ndugu zangu, yawezekana mtu akawa amefanya subira lakini akakosa malipo. Yawezekana mtu akawa amefanya subira na akaona amefanya subira lakini kisheria akawa amekosa malipo kwa sababu mbili ama sababu tatu. Sababu ya mwanzo ni vile kutokutosheka na ule mtihani ambao amepata, mtu akawa hatosheki kwamba mtihani ule amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili uhesabike uwe subira, ni lazima mtihani ambao wenye kukukuta uelewe kwamba mtihani huo amekadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata waladul abdi, anapokufa mtoto wa mja, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala limalaikatihi, Allah subhanahu wa ta'ala husema kuwauliza malaika wake, qabadtum walada abdi, mmemtoa roho nyinyi mtoto wa mja wangu? Wanasema malaika wale, naam. Mwenyezi Mungu anaendelea kuwauliza, anawaambia qabadtum thamarata fuadihi, mmechukua nyinyi tunda la moyo wake. Alikuwa akimpenda sana mtoto wake, lakini nyinyi mmechukua roho yake. Malaika wale wanasema naam. Mwenyezi Mungu anaendelea kuwauliza malaika, famadha qala abdi, ni jambo gani amesema mja wangu baada ya kupata mtihani huo? Malaika wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hamidaka, amekushukuru wewe Allah kwamba mtihani huo amepata kutoka kwako, wastarjaa, na amesema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah subhanahu wa ta'ala anawaagiza malaika, anawaambia ibnu li'abdi baitan fil janna, mjengeeni mja wangu huyu nyumba peponi, wasamuhu baita alhamdi, na muite ni nyumba ya sifa, nyumba ya shukurani ambayo atakuja kukaa siku ya Kiyama. Hadithi hii inatufunza kuwa kumbe yale malipo ya subira yanatakiwa mtu kwanza amshukuru Allah kwa ule mtihani ambao ameupata, asione kwamba mtihani ule amerogwa, japokuwa uchawi upo na wachawi wapo na mtu hurogwa pia, lakini uchawi ndugu zangu hauna uwezo wa kumfikia mtu mpaka atake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uchawi ukikufika wewe, maana yake ni kwamba Allah amekadiria ukupate huo uchawi, lakini ukaona kwamba umepata mtihani alafu ukaanza kulalamika kwamba mtihani huu nimepata mimi, na hasa kina mama tunahudhuria katika misiba hii, kina mama wengi, kina dada wengi wanapofiwa, vile vilio vyao vinakuwa vimekosa subira. Nasikia mwanamke analia, nitaishije mimi? Kwa nini hukuniaga? Bora ningekufa mimi. Vilio kama hivi ndugu zangu havifai, kwa sababu aliyefanya lile jambo la kumtoa roho mwanadamu yule ni Allah subhanahu wa ta'ala, bali anayetoa riziki ndugu zangu ni Allah ambaye hafi milele. Kwa hivyo subira itapatikana muda wa kwamba mtu anapopata mtihani anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule mtihani aliyoupata. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita katika makaburi, akamkuta mwanamke mmoja analia juu ya kaburi, akamwambia ittaqillah wasbiri, mche Allah mwanamke wewe na kuvumilia, fanya subira. Mwanamke yule akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilaika anni, achana na mimi, fa innaka lam tusibu bimusibati, kwa sababu wewe hukusubiwa na msiba ambao umenipata mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kwenda zake, hakuendelea tena kumsemesha yule mama. Alipokuwa anaeleza lile jambo la kumweleza Mtume mama yule, pembeni yake palikuwa na sahaba mmoja, akamuuliza, unajua yule ulikuwa ukimjibu vile ni nani? Ule ulikuwa ukimjibu vile ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoelezwa lile, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Alipofika sasa, mwanamke yule alikuwa anataka afanye subira. Mtume akamwambia, innama sabru fi sadmati alula, hakika malipo ya subira yanapatikanika mwanzo wa tatizo. Mwanzo wa tatizo, unapopata tatizo unatakiwa pale umshukuru Allah kwa tatizo lile, na uelewe kwamba jambo hilo amekukadiria Allah likufike na wala hakukadiria mchawi. Hakuna mchawi anaweza kumuua mtu ndugu zangu, hakuna mchawi anaweza kukwamisha mambo ya mtu mpaka atake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tujipambe na sifa hii ya subra. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال بحولك وقوتك وقدرتك يا عزيز يا متعال. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أعلى وأولى وأعز وأجل وأكبر، وأقم الصلاة.